Kwa pamoja. Naam, kabla tuweze kumalizia awamu hii mpendwa msikilizaji, na vile vile tutakuwa tunaenda kule Ingo, kuna kibao fulani tutakuwa napata pale. Niruhusu tu moja kwa moja niweze basi kugusia vijimambo. Na katika sehemu ya vijimambo kuna tabia moja chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie. Tabia yenyewe ni ipi? Kuna watu tu, watu wana tabia mbaya. We mwenyewe unajua tu vizuri, umeanza kuangalia, ukijiangalia vizuri unaona kwamba uko na dalili za kuwa na ugonjwa ambao ni wa kusambaza, ambao ni wa corona. Na vile ambavyo imesemekana kwamba ugonjwa huu unasambazwa zaidi, jambo la kwanza, huvai mask ukienda katikati ya watu. Jambo la pili, unatoka tu unaenda kwenye mikutano, labda unaenda pale penye watu wako wengi, unaenda kwenye matatu, unaenda kwenye kanisa, unaenda popote pale wakati kanisa zilikuwa zaendelea, unaenda tu pale. Yani wewe ni mwimbaji wa praise and worship, unaenda ungana na wengine, wewe unaenda tu unaendelea na shughuli zako, na mwenyewe umeona dalili, badala uende kupimwa, ujitenge kidogo, ujiangalie uko vipi, unaenda tu pale, sijui nia yako ni kuambukiza wengine ama una nia gani? Mwenyewe unajua una sneeze, mwenyewe unajua kweli ukiangalia mwenyewe unasikia joto joto hivi, unajua ai, hapa kuna uwezekano mimi nimeshika hii kitu, kuna uwezekano. Unaanza sio ujimepimwa, lakini badala ujitenge uende upimwe, uangaliwe, ujue kwamba ni hiyo sio hiyo, unajiunga tu na wengine na ushtuki kwamba unaweza ukawaambukiza. Hiyo ni roho chafu. Unakumbuka wakati korona ilipokuwa ikianzia, kulionyeshwa jamaa fulani ambaye alikuwa, kwa sababu alijua inasambazwa kupitia kwa vijimate, akaamua anatema mate hivi kwa mkono, anapanguzia kwa zile trolley za supermarket, kwa milango, kwa handle za milango na kadhalika, ili aambukize wengine. Maana watu wanapenda kushikashika wakitembea, na akishika hivi, ujishike kwa uso, ujishike kwa mapua, ujishike wapi, unajipaka, unajisambazia. Kwa hiyo basi jamaa na roho chafu tu kutaka kusambazia wengine, na ni tabia mbaya. Kwa hivyo kwa kwenda pale na unaenda pale ukijua tu kwamba uko nayo, na unaenda unajiunga na wengine, wewe na yule mwenye alikuwa anapaka kwa trolleys na kadhalika, hamna tofauti. Hiyo ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia, komba mara moja, ishindwe mfululizo. Ndio Vijimambo asubuhi ya leo, nami VMM, kipenda Victor Mandala. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell pale, copy the link, share, nipe thumbs up, like na kadhalika, weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click the notification bell, copy the link, share na vile vile pia weka comment yako. VMM kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara zaidi.